Mambo vipi, karibuni tena katika chaneli yangu. Leo nitawafundisha namna ya kupika wali uliochambuka vizuri kwa njia rahisi. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na share ili wengine wapate kufaidika na wa kwanza kupata video zangu kila wiki nitakapo post. Tutaanza kwa kuweka mafuta vijiko vitatu vya chakula, alafu ukishamaliza mafuta yako yakiendelea kupata moto, mchele wangu nimeuloweka kwa nusu saa, alafu toa maji, uchuje, alafu toa yale maji yote, alafu mafuta yako yakishapata moto, weka mchele wako kwenye mafuta hivyo, then anza kukoroga mafuta, mchele upate mafuta vizuri wote. Koroga hivyo kama unavyoona kwenye video. Hakikisha mchele yaani ukiwa unakoroga ukoroge taratibu, maana mchele ni mlaini. Kwa ukikoroga kwa nguvu, kama una force kukoroga ile kwa nguvu, unafanya mchele wako pasuke pasuke, yani uwe vipisi vipisi. So ukishamaliza hivyo, sawazisha mchele wako vizuri ili uwe size moja kote, alafu anza kuweka maji. Maji nimetumia mimi ni ya moto. Hakikisha maji yako yawe ya moto. Ukishamaliza kuweka, pima kwa kupitia mwiko wako. Utaweka na chumvi pia kiasi chako, alafu koroga vizuri taratibu. Alafu pima kwa kutumia mwiko wako, maji yawe kidogo sana, yani afunike mchele kidogo sana. Alafu ukishamaliza koroga, maji yako kisha kauka kwenye mchele wako, koroga vizuri, ubanike kwa kutumia mkaa. Baada ya muda wali wako uko tayari. Ni mtamu mzuri sana, umechambuka vizuri. Na hii ndio njia rahisi sana ya kutumia kupikia wali wako ule uchambuke vizuri. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na share ili wengine wapate kufaidika na wa kwanza kupata video zangu kila wiki. Ni follow Instagram @GeorgeBrian, Facebook @GeorgeBrian. Asanteni sana, bye.